Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea moja ya story ambayo inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya mada ambayo inaendelea kutrendi sana na kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu warembo hawa hapa wawili ambayo ni TANASHA DONNA na HAMISA MOBETTO. Wote hawa ni ma-ex wa Diamond Platnumz na wana kila mmoja na mtoto wa Diamond Platnumz. Hamisa na mtoto wa Diamond Platnumz na TANASHA DONNA ana mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini mada hii ambayo inaendelea sio kuhusu watoto wala kuhusu mapenzi, ni kuhusu ipi ni piskali kati ya Mobetto na TANASHA DONNA. Kati ya wawili hawa yupi ni piskali? Hivi kati ya Mobetto na TANASHA DONNA yupi ni piskali zaidi? Oh, kati ya wawili hawa bana, TANASHA DONNA na HAMISA MOBETTO, yupi ni piskali? Lakini zingatia hivi vifuatavyo. Moja ni sura, mbili umbo. Sura yani uzuri nini, umbo. Zingatia hivyo. Watu wamekuja wakaendelea kuweka komenti zao, kila mmoja alimchagua wa kwake. Oh, sijui mwingine TANASHA DONNA ni mkali, mwingine HAMISA MOBETTO. Na wewe nakusii uweke komenti yako hapo ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Mada hii bana inaendelea kushika kasi sana katika mitandao ya kijamii huku Instagram, na sisi tukaona isiwe kesi, acha tuwasogezee wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa Wasafi Online. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakasema hivi, yule anayejiuza au oh, nani tena huyo jamani? Komenti ya mdau huyu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba usimfananishe Mobetto na vitu vya kijinga. Oh, usimfananishe Mobetto na vitu vya kijinga jamani. Lakini huyu hapa Donna akaweka emoji zake safi kabisa za fire. Lakini huyu naye aliweka komenti yake safi kabisa akasema TANASHA DONNA kiboko, TANASHA DONNA kiboko jamani. Huyu alisema Donna akaweka bendera ya Kenya. Lakini huyu hapa Mobetto ni pisi ya kwenda jamani, tuache uongo na unafiki. Oh, lakini huyu hapa mimi Mtanzania ila Tanasha chombo jamani, mimi ni Mtanzania ila Tanasha ni chombo jamani. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa akasema Hamisa ni fire, akaweka emoji zake safi kabisa za moto. Lakini huyu hapa Mobetto sio kitu cha kulinganisha na kitu chochote. Oh, Mobetto eti sio kitu cha kulinganisha na kitu chochote. Lakini huyu hapa wote hawa wamefanya surgery, lakini ukiniambia nichague mzuri, du, nitakuchagulia Hamisa. Oh. Eti wote hawa wamefanya surgery, lakini ukiniambia nikuchagulie mrembo mzuri, oh, nitakuchagulia HAMISA MOBETTO. Lakini huyu hapa jamani, Tanasha achana na hii mali. Kwanza naipenda, alafu ni mzuri, ana mvuto kuliko hata Hamisa. Oh. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema TANASHA DONNA, akaweka emoji ya makopa kopa. Lakini huyu hapa TANASHA DONNA. Lakini huyu mwingine alikuja akasema HAMISA MOBETTO, HAMISA MOBETTO, HAMISA MOBETTO, akaweka emoji za fire. Lakini huyu mwingine naye alikuja akasema kwamba oh, jamani, mmenifanya nicheke na nifurahi. Kweli Hamisa ni wa kufananishwa na TANASHA DONNA? Oh, kwa vigezo vipi sasa hapo? Oh, kwa vigezo vipi sasa hapo? Jamani, Hamisa mzuri, tuacheni masiala. Oh. Jamani, Hamisa mzuri, tuacheni masiala. Huyu amesema hivyo, lakini huyu mwingine akasema kwamba unaweza ukamlinganisha HAMISA MOBETTO na Tanasha. Acha unafiki wewe. Hata hiyo mada sidhani kama ipo sawa. Hamisa huyo ni wa kulinganisha na kina Wema. Hamisa huyo ni wa kulinganisha na kina Wema. Tanasha ni level nyingine kabisa. Oh. Lakini huyu hapa alikuja akasema jamani, Hamisa mzuri, Hamisa mzuri. Huyu alimchagua Hamisa akaweka emoji za makopakopa akamalizia kwa emoji za fire. Huyu naye alikuja akasema TANASHA DONNA jamani, oh, TANASHA DONNA jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema kwamba maskini, maskini Hamisa ni chombo alafu nampenda bule. Oh. Hamisa ni chombo alafu nampenda bule jamani. Lakini huyu hapa Tanasha jamani, oh, Tanasha jamani. Watu wameendelea kuweka komenti zao wakiwachagua watu wanaowapenda kwa vigezo hivi hapo ambavyo nimekutajia hapo, sura, Uzingatie sura, uzingatie na umbo. Watu wameendelea kutaja na kuchagua na kuweka komenti zao kwenye uwanja wa komenti kwa mtu tu ambaye yeye anaamini ni mzuri kuliko mwenzake. Lakini na wewe nakusihi uweke komenti yako hapo chini ili tu tuendelee kushare mawazo mimi na wewe. Safi Online ndo habari ya mjini. Asante. Lakini kama huja subscribe channel yetu, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo uguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutapokuwa hewani. Mimi wako presenter wako Moz Viva.